Ambayo ni siku ya leo na shirika la Infotrak inamweka kinara wa Azimio Raila Odinga kileleni mwa wagombea wa urais. Imesifiwa na wanasiasa wa mrengo wa Azimio wakisema kuwa hiyo ni ishara kuwa Wakenya wameanza kutofautisha kweli na uongo. Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni amesema kuwa sasa ndio kampeni zimeanza na wafuasi wa mrengo wa Azimio wataongezeka. Tupate taarifa hiyo na Brian Amwai.
Chama cha Jubilee kimesema matokeo ya kura ya maoni ya hivi karibuni yanayomweka mgombea wa muungano wa Azimio mbele ya Kenya Kwanza ni ishara kwamba Wakenya sasa wana uwezo wa kutofautisha ukweli na uongo ulioachwa na UDA kwa miaka 4 iliyopita.
What's happening is that Kenyans are now waking up and saying, what have we been listening to? So you notice, even if we have our own survey polls that we have done, telling us different, but look at it. It was 48 ago, 48% just a couple of weeks ago, maybe 2 weeks ago, with Ruto and Raila at 42. Now it is Raila at 42, Ruto at 32, at 38%. That tells you Kenyans have decamped from there. And they're asking themselves, where are we heading? This guy has lied to us for long. It is now upon us as Jubilee, as Azimio, as Wiper, and everybody else that is within our formation to harvest from those people who have finally realized that UDA is nothing else. Hakuna kitu kingine.
Akizungumza na wanahabari mjini Nyeri baada ya kukutana na wagombea wa Jubilee, katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni amesema kwa miaka 4 iliyopita UDA imekuwa ikiwadanganya Wakenya na sasa mambo yanabadilika tangu Azimio kuanza kampeni. Kioni amesema kwamba watahakikisha kuwa wanapata kura za kutosha zitakazowapea ushindi.
We are preparing to ensure that the gap between us and them is so wide that everybody, including wale ambao hawaelewi, wataelewa kwamba these guys are wasting our time. We will not allow unnecessary challenge in court. You can always go to court, but the difference between Raila and Ruto will be such that everybody will be seeing that they are wasting our time. That's why we are gradual and we know what to do and when to do it.
Amesema kuwa Kenya Kwanza itapoteza uchaguzi huu, huku akidokeza kwamba Kenya Kwanza wanapanga kuelekea kotini ili kupinga matokeo ya uchaguzi.
They are looking for how they are going to challenge the win of Raila Amolo Odinga in court. That is why that is why Maina, the executive director, wrote a letter to Haji.
They're writing letters to NIS.
Is it Haji? Yes, the DPP.
To NI, To NIS.
NIS. Because they are preparing, they know they have lost the 2022 elections. Now they are preparing to challenge it in court so that they know what we are doing.
Kura hiyo ya maoni imemweka Raila Odinga mbele ya William Ruto, huku Raila akiwa na asilimia 42, Ruto naye akiwa na asilimia 38. Brian Amwai, Look Up TV.
Kwa taarifa hiyo ya Brian Amwai ni tumefika katika mapumziko yetu, lakini usisahau kwamba tunaporudi ni katika awamu ya Mikiki ya Siasa, ambapo hii leo tunajadili kuhusu kura ya maoni pamoja na deni la kitaifa. Hivi sasa ile bunge la kitaifa limeweza kuidhinisha kwamba deni